Na mpenzi mtazamaji, wakati wa Kenya wakiwa bado wapo katika majonzi baada ya shule moja kuungua na kuua takribani watu zaidi ya 18, na wakati huo huo tunaambiwa takribani wanafunzi bado 70 hawajulikani walipo. Moto mwingine umezuka katika shule ya upili ya wasichana ya Isiolo nchini Kenya siku ya jana Jumamosi na kusababisha kujeruhiwa kwa wanafunzi watatu na kuharibika kwa mali. Hayo ni takwimu ya shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na polisi. Katika chapisho siku ya jana jioni katika mtandao wa X, shirika hilo limethibitisha kisa hicho cha mapema na limesema kuwa moto huo umedhibitiwa. Msemaji wa jeshi la polisi nchini Kenya, Onyango, pia alisema moto huo ulidhibitiwa japokuwa hakuelezea chanzo chake. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa muda mfupi tu baada ya moto huo kuzimwa, polisi na pamoja na vikosi vya zimamoto na vya uokoaji vilionekana vikitumia tochi kutafuta wanafunzi na kuokoa mali katika mabweni ambayo yaliteketea. Moto huo unafuatia vifo vya takriban wanafunzi 21 katika shule ya msingi ambayo ilitokea siku ya Ijumaa baada ya bweni moja kuteketea shuleni humo. Na tunaambiwa kwamba kule Vietnam kimbunga Yagi kimesababisha vifo vya takribani watu 14. Takribani watu 14 wameuawa na karibia watu 200 kujeruhiwa baada ya kimbunga Yagi kupiga kaskazini mwa Vietnam. Haya yamesemwa leo hii na mamlaka nchini humo, huku juhudi za uokoaji zikiendelea. Wanasema katika ripoti ya idara ya utafutaji wa uokoaji ya Wizara ya Ulinzi ya Vietnam imesema kuwa vifo hivyo vinajumuisha watu wanne wa familia moja mapema wakati nyumba yao ilipoporomoka. Waziri mkuu katika nchi hiyo amefanya mkutano kwa njia ya video pamoja na wawakilishi kutoka katika mikoa 26 pamoja na miji ambayo imeathiriwa na kimbunga hicho kujadili athari zake. Mamlaka zimeripoti kuwa chini kwamba zaidi ya nyumba karibia 3,000 zimeharibiwa na heka 120,000 za mashamba ya mpunga kujaa maji. Mamlaka zimeonya kuwa mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi yanaweza kutokea kwa sababu ardhi katika eneo hilo la milima imenyonya maji mengi zaidi. Awali kimbunga Yagi kilipiga na kusababisha uharibifu mkubwa nchini Ufilipino ambapo takriban watu 16 walikufa nchini humo. Awali kimbunga Yagi kilipiga na kusababisha uharibifu mkubwa nchini Ufilipino ambapo watu 16 walikufa na nchini China ambapo takribani watu 4 walifariki pia. Tukitoka huko twende paka Chadi pale ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Chadi Idrisi anafanya ziara nchini Hungary. Rais wa Chadi Idriss Déby amewasili Hungary kwa ziara rasmi siku ya jana Jumamosi jioni baada ya kuhudhuria kongamano la China pamoja na Afrika mjini Beijing mapema wiki hii. Hayo ni kulingana na serikali ya Hungary. Wanasema msemaji wa serikali ya Hungary amechapisha picha za Rais Deby katika mtandao wa kijamii wa X akiwasili katika uwanja wa ndege wa Budapest. Wakati wa ziara hiyo, rais huyo anatarajiwa kukutana na waziri mkuu wa nchi hiyo ambaye ndiye mwenyeji wake. Ripoti katika vyombo vya habari zimeeleza kuwa viongozi hao wawili wanatarajiwa kujadili makubaliano ya usalama. Mahusiano kati ya Hungary pamoja na Chadi yameimarika kwa kasi katika kipindi cha mwaka uliopita, huku Hungary ikifungua kituo cha msaada wa kibinadamu pamoja na maendeleo pamoja na ujumbe wa kidiplomasia katika mji mkuu wa nchi hiyo. Nchi hizo mbili pia zimetia saini mikataba ya ushirikiano kuhusu kilimo pamoja na elimu. Pale Sudani tunaambiwa nchi hiyo imekataa wito wa Umoja wa Mataifa wa kutumwa kikosi huru kisichoegemea upande wowote kuwalinda mamilioni ya raia ambao wanalazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na vita ambavyo vinaendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Vita hivyo vilivyoanza mwezi Aprili mwaka jana kati ya jeshi rasmi pamoja na wanamgambo wa kikosi cha dharura cha RSF vimepoteza maisha ya watu na kusababisha mojawapo ya majanga mabaya kabisa ya kibinadamu kuwahi kushuhudiwa katika miaka ya hivi karibuni. Wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa wamesema siku ya jana kwamba kikosi chao cha kusaka ukweli kilikuwa kimegundua matukio ya kutisha pamoja na uvunjaji wa haki za kibinadamu unaofanywa na pande zote mbili ambao unalingana na uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu. Wataalamu hao wametoa wito wa kikosi huru na kisichoegemea upande wowote chenye jukwaa na jukumu la kuwalinda raia kutumwa nchini Sudani bila kuchelewa.
Wizara ya mambo ya nje ya Sudani ambayo iko chini ya jeshi ambayo linaendeshwa na Jenerali Abdel Fattah limesema katika taarifa yake usiku wa kuamkia leo kwamba serikali ya Sudani inakataa mapendekezo yote ya kuwa na kikosi cha Umoja wa Mataifa. Badala yake, serikali ya Sudani imeliita Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa ambalo liliunda timu ya kusaka ukweli mwaka jana kuwa ni chombo cha kisiasa kisicho na uhalali, na limesema kwamba mapendekezo ya kikosi hicho yanakwenda kinyume kabisa na majukumu yake. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa walisema raia milioni 8 wamelazimika kuyakimbia makazi yao na kugeuka kuwa wakimbizi wa ndani, huku wengine milioni 2 wamekimbia nchi jirani. Zaidi ya watu milioni 25, zaidi ya nusu ya raia wa nchi hiyo, wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula. Taarifa katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudani imeituhumu kikosi cha dharura cha RSF kinachoongozwa na naibu wa zamani wa Barnes Mohamed Dagalo kwa kuwalenga kwa makusudi raia pamoja na taasisi za kiraia. Ulinzi wa raia unasalia kuwa ni kipaumbele cha juu kabisa cha serikali ya Sudani, alisema katika taarifa hiyo. Mbali na kukataa wito wa timu ya wataalamu ya kuwekwa marufuku ya silaha dhidi ya Sudani, taarifa hiyo imeongeza pia kwamba jukumu la Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa ni kusaidia mchakato wa kitaifa badala ya kusaka njia ya kuleta mifumo ya nje ya kuingilia mambo ya ndani ya Sudani. Hayo yanajiri wakati familia kadhaa zikikimbia viunga vya kaskazini mwa mji mkuu wa Sudani, Khartoum, siku ya jana Jumamosi, baada ya mapambano makali kati ya upande hasimu karibu na kituo muhimu cha kijeshi. Wapiganaji wa RSF walivamia kambi ya kijeshi Hatabi kaskazini mwa Khartoum tangu siku ya Jumatano.